Moment gani unaweza ukashare na sisi experience yako ulivyoona na nini?
Gerezani nimepitia mengi sana. Kama mnavyojua gerezani ni sehemu sio kwenda kwenye starehe. Sio sehemu nzuri. Mtu akisikia gerezani anaelewa gerezani kuna nini. Mara nyingi sana mimi nilikuwa naangalia tu TV naona gerezani, naumia, naogopa, gerezani kuna kuwa hivi. Lakini Mungu kanionyesha nimeingia mwenyewe gerezani, nimekuja kujionea yale niliyokuwa nayaona, yamekuja kunitokea mwenyewe, kujionea, kuja kufanya mwenyewe. Kule unafanya kazi, si unajua
Usiku wako wa kwanza ulikuwaje?
ulikuwa mbaya sana usiku wangu wa kwanza na yeye. Kwa sababu nilikuwa nalia kutwa nzima, mimi nalia tu.
Gerezani kuna lia tu.
Gerezani nalia tu, sitaki kula, sitaki chochote. Nalia. Nilikuwa nafikiria wenda nikikaa hivi labda nitakufa.
Okay.
Nilikuwa nasema labda mimi nikikaa na njaa bila kula nilie tu, nikaa bila kula nitakufa.
Kwa hiyo dhumuni ni kujiua bado.
Nilikuwa nasema yani nimekata tamaa yani. Kwa sababu nilikuwa na mume wangu, tuko karibu, ananiliwaza. Nimeingia gerezani, sina yule mtu ambao karibu sana kuweza kuniplease. Yeah.
Okay.
Kwa kweli nilikuwa nakata yani bado nakata tamaa, yani nimeenda kule sasa narudisha tena mawazo yangu.
Wenzako uliokuwa nao huko gerezani walikutambua kwamba wewe ni fulani?
Ya walinijua.
Okay.
Kwa sababu mimi kesi yangu ilikuwa kubwa, mimi najulikana. Kwa hiyo magazeti nini wanajua, TV wanaangalia kule, walikuwa wanajua mimi na
Okay, kwa hiyo nataka nifahamu wenzako pale gerezani, unasema ulikuwa unalia, ulikuwa hutaki kula, wao walikuwa wana play nafasi gani sasa kwako hapo?
kule ipo vipi? Mtoto ukiingia mule, umeingia mule lazima utalia. Wanakuacha kwanza utoe hasira zako. Watakuacha unalia, akija mtu mwenye busara nini atakufuata. Ataanza kuongea na wewe au meneja ataanza kuongea na wewe sijui na nini, kula, haya mambo yapo atakaa, atapita, hivi inatokea. Lakini kwanza inabidi wanakuacha kwanza ulie hasira zako ziishe. So unajua mtu akilia, ukienda pale pale direct kumfanya hivi, unamzidisha hasira. Kwa hiyo wanakuacha kwanza ulie.
Okay.
Ukilia, baadaye wanakufuata, wanakunanilia, hasira zimepungua, unakaa sawa.
Baadaye ikatokea umezoea sasa mazingira.
Ya baadaye nilizoea mazingira, nikapata marafiki wapya, wana matatizo mbalimbali, tunakaa tunajadili hivi na hivi, nikajikuta natoka ile hali ya uoga, nimeingiwa na confidence kiasi kwamba nikajikuta kabisa na kuwa kweli amba superwoman, yani superwoman unanikolea.
Sasa nataka nifahamu wakati umeingia mle ndani kuna wenzako najua mnasimuliana, mimi nimekuja kwa sababu hii na hii na hii. Historia gani ambayo mwenzako alikuambia kisa ukasema do, kumbe mimi msala wangu mdogo sana. Yeah.
Watu wa kuua, kesi nyingi zipo mwe za kutisha sana. Yaani mpaka unaogopa. Ya mtu amefungwa maishani milele nini hivi. Yaani unaogopa kiasi kwamba unasema anakwambia unalia wewe nini? Kesi yako hii, angalia mimi kesi yangu hivi, mtu ameua, kweli inauma. Unaona kabisa kweli nini? Unaweza ndio sasa yake kwa mfano umeenda hospitali unasema nimeumwa labda tumbo tu linakusumbua. Nafika hapo unakuta mtu anapumua mipira. Wewe mwenyewe unaamua kukaa sawa, unamshukuru Mungu.
Okay. Maisha baada ya kutoka ndani sasa ukarudi Uswahilini yalikuwaje?
Naweza nikasema ndio nilikata tamaa, nilivyokuwa niko huko uraiani naogopa watu nafanya nini, nilivyoingia nimekuta watu wengi, nilivyotoka uraiani kuna confidence nilikuwa naye. Yaani nikajikuta na msimamo kwamba hebu nikaa nijiamini kwamba ndio yamenikuta haya mambo, japo watu wananibeza, wananifanyaje, acha nijiamini, nimwachie Mungu na kuwa tu karibu na Mungu basi, siogope binadamu tena.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi amba umerudi kwa Mungu kabisa.
Mimi nirudi kwa Mungu kabisa na nakaa maisha yangu yote namtegemea Mungu, namtumainia Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu kama Mungu ameweza kunitoa kwenye tundu la sindano akaniweka mpaka leo hii niko hivi, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay.
Binadamu sio kitu.
Okay.
Yeah.
Hivi katika kesi yako katika upelelezi baada ya kufanyika ulikuja kugundua labda pengine nani ambaye alivujisha videos na nini na nini?
Sijagundua mpaka sasa. Yaani ilitokea watu wengi wamekamatwa kamata, kuna baadhi wamekamatwa, kuna wengine hivi, imetokea vitu vingi kwa sababu walipost hivi watu wengi sana. Lakini 100% mimi siwezi nikasema uongo kwa sababu sijashuhudia ni mtu gani kuamini huyu ndio mtu mwenyewe aliyofanya hicho kitu.
Ulishaingia kwenye ubaya na mtu?
Hapana, mimi kwenye hii kesi sijaingia baya kwa mtu, bali nimeomba tu Mungu na kuzidi kumuomba Mungu huyu aliyofanya hivyo vitu vyake. Mungu ana mkono mrefu. Mungu ndo atamhukumu, sio mimi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baba shemeji, tuongee kidogo, ungesogea kwenye mic kidogo hata wasalimie tu watazamaji wa Rick Media bana.
Bana, huyo shemeji yetu mume halali kabisa wa Amber Rutty, Amber Rutty. Yeah, mambo vipi mzee wangu?
Da, fresh sana chief.
Uko poa?
Unyama mwingi sana.
Hongera sana. Naweza nikasema ni wanaume wachache pia ambao wanaweza wakapitia changamoto na kuwa wao wanakuwa mstari wa mbele kumuongoza mke wake.
Yeah, sure.
Ilikuwaje kuhandle stress za, najua si wanaume wote tukahandle tukapata matatizo makubwa alafu tukahandle. Wewe ilikuwaje kumhandle yeye katika situation ambayo mko mmeipitia tayari?
Sure. Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana kwa sababu kwanza hakuingia yeye peke yake, tuliingia wote kwenye matatizo, na japokuwa yeye ndo alikuwa anasimama zaidi kuliko mimi. Na pia nilikuwa sana mizigo miwili, kuhandle mimi hali yangu kwa sababu mimi pia nayo nina familia, familia kwa sijui nayo itanitazama vipi huku binadamu, lakini pia ukiangalia upande wa serikali ndo hivyo makesi na nini. Kwa hiyo nilikuwa na kipindi kigumu sana, lakini kitu kikubwa ambacho tunamshukuru Mungu sana, alitukumbusha kuwa kuna yeye na tukimtegemea tunavuka.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu tumelivuka salama.
Familia yako ilikuwaje sasa baada ya yote kutokea?
Familia yangu, unajua binadamu ikiwa ni kiukweli kabisa, wapo baadhi ya watu wa familia yangu walitutenga kwa kipindi kile. Lakini namshukuru Mungu, mama yangu mzazi alishirikiana na mimi bega kwa bega pamoja na watu wengine kama mabraza na nini. Kwa hiyo tulikuwa na watu wa kutufariji. Nadhani hicho pia ndio kilichofanya tuwe imara siku zote. Yeah, hatukutengwa na kila mtu kwenye familia. Yaani unajua hakuna kitu kikubwa kama mzazi wako akishirikiana na wewe kwenye shida na kuombea. Unakuwa unapata blessing nyingi sana.
Okay, sawa. Sasa hivi mke wako ameachia wimbo na ndio ambao umemleta hapa.
Yeah, sure.
Amekusanya mambo ambayo ameyapitia, changamoto za kwenye maisha yake ambayo ameyapitia na ameamua kuyaweka katika maandishi, na wewe ndio ambao umehusika kwenye kuandika wimbo, right?
Ndio.
Una manage vipi muziki wake pia na unaona vipi direction yake ya muziki na wewe pia na muziki wako kwa ujumla?
Sure. Tukianzia kwa upande wake, naona alipofika ni sio pabaya sana, kwa sababu alipotoka alikuwa hajui kabisa kuhusu muziki na akaamua tu kutaka kuingia kwa sababu aliona mimi nafanya. Lakini nikamwambia ukiwa serious utaweza, na kweli naona sasa hivi yupo serious kwa sababu ana juhudi ya kufanya hivyo na kweli anaachia wimbo unakuta anapushi. Lakini pia yeye ndo anasumbua, bwana nataka wimbo mpya niachie, nifanyaje? Kwa hiyo juhudi nyingi na Mungu anasaidia akafika level nzuri. Na nikija kwenye level yangu, unajua kama ambavyo umesema hapo kuwa napambania vitu viwili, najipambania sasa mimi mwenyewe nampambania na yeye. Sio mbaya sana, sio mbaya sana, lakini I think inahitaji nguvu ya ziada ili.
Mnaishi kwa kutegemea muziki?
Yeah, sure.
Okay.
Naishi kwa kutegemea sanaa.
Sawa. Okay, sawa. Na la mwisho hili, kutokana na matatizo ambayo umeyapata, mama au familia au kusema kwamba da, bwana iwe mwisho na huyu mwanamke pengine anakupoteza?
Wapo baadhi ya watu kwenye familia waliamua kufanya hivyo, kusema hivyo. Lakini mamangu mimi hakuthubutu kusema hivyo kwa sababu anajua kabisa pengine mimi ndo nimekuwa source sasa wa hili jambo, kwa sababu kama ulivyomsikia mwenyewe hapa, mimi nilimkuta kwenye mazingira ambayo hayuko karibu kabisa na haya masuala ya social media wala sijui sanaa wala nini. Kwa hivyo yeye kaingia huku sasa baada ya mimi yani baada ya kuwa na mimi. Kwa hivyo mimi ndo nitakuwa nilaumiwe. Ina maana kama familia yangu yote ingekuwa inashutumu hivyo, basi ya kwa wao walitakiwa wanikatekate hata mapanga, wanizike kabisa, kwa sababu mimi ndo mshutumiwa mkuu kabisa.
Okay, lakini sasa una amani na familia yake vizuri kabisa, unawasiliana nao vizuri kabisa, ushirikiano upo kwenye kila kitu.
Yeah, sure. Sana. Sana mpaka kwenye ndoa wao ndio walikuwa wamesimamia kwa upande mkubwa.
Okay, sawa. Hivi mna mtoto tayari?
Hapana, tulibahatika kupata, alipata mimba lakini kwa bahati mbaya mwaka jana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe pia wewe una mtoto nje?
Hapana.
Okay, ila plani zipo. Au mambo unasemaje?
Plani zipo kwa sababu umri unaenda, kwa hiyo lazima tukuze familia. Umuhimu upo.
Okay. Okay, sawa bana. Haina shida, kapumzike tu pale, nisikuchoshe sana bwana shemeji bwana. Amber, nimemuuliza kuhusiana na familia, akasema kwamba yeye amepata ushirikiano mzuri sana. Vipi kwa upande wako wewe kwenye familia yako? Hakusema kwamba Amber, sasa hapana, wewe mwanaume amekuleta kwenye matatizo, tumekulea katika misingi ya dini alafu then unakuja kuwa mtu wa ajabu hivi.
Yaani kitu ambacho namshukuru Mungu. Babangu wa dini, lakini babangu huwezi kumwambia kitu kuhusu mume wangu, anampenda sana mume wangu.
Hey.
Yeah, anampenda na anamwamini. Yaani anajua kabisa, tena anaongea kabisa, nimekupa binti yangu.
Safi sana.
Binti yangu ndo mali yako. Wewe ndo kumweka mazingira sahihi, Na mazingira unaona sahihi na mazingira unaona sio sahihi, utajua jinsi gani ya kumuepusha.
Okay.
Lakini nina imani na wewe. Babangu anampenda, hata sasa akisema mpigie simu, babangu anamheshimu sana mume wangu. Tena hawezi kumuita chochote, anamuita baba.
Kwa hiyo
Mume wangu mimi, babangu mimi anamuita mume wangu baba.
oh.
Yeah, anamrespect sana.
Baba naye mtu wa mitandao, anatumia kwa mitandao.
Hatumii mitandao, lakini chochote kuhusu mimi sisi anajua.
Okay.
Yeah, anapata taarifa.
Okay. Hivi simu ya kwanza ilikuwa ni ya nani hivi baada ya zile changamoto?
Baba.
Baba ndo kupigia simu.
Baba alikuwa kwanza, afu baadaye akafika kaka zangu.
Ali
Tena baba aliongea mpaka na mume wangu.
Okay.
Usikate tamaa baba, naomba usikate tamaa kweni. Kweni tu vizuri, Mungu atawasaidieni. Babangu naye anamsihi mume wangu. Lakini mzazi mwingine ingetokea, ilibidi cha kwanza, baba wewe ndio ulimuingiza mzee pabaya. Hakuwa hivi binti yangu. Binti yangu kwa sababu asingekuwa hivi, asingepata matatizo, asingezalilika. Lakini babangu hakufanya hivyo. Anampenda sana mume wangu na anamwamini.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa changamoto ambayo umeipitia unadhani kwamba kuna changamoto yote inaweza kumyumbisha Amber Rutty katika hii dunia sasa hivi kweli? Ya kumyumbisha tena?
Niweze kusema ya Mungu ni mengi. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Siombee nifike chochote kibaya. Ndio nina msimamo, ninaweza kujimaintain, lakini mimi ni binadamu na moyo. So unajua, na Mungu akiamua kukupa jaribu, naweza nikasema mimi ndio basi siwezi kupata changamoto yoyote, lakini Mungu ana majaribu yake.
Okay.
Ila mimi kila siku namuomba Mungu, Mungu majaribu niliyopata yanatosha. Aniache hapa hapa, asinipe tena jaribu lingine kwa sababu nitashindwa kumudu.
Okay. Kumekuwa na hizi kuvuja vuja kwa video na nini na nini, tutachafua hali ya hewa huko. Kwa mtu ambaye amepata situation kama ile, kama hiyo, wewe kama Amber sasa ambaye umeshapitia kwenye hizo changamoto, kitu gani ambacho anaweza akakifanya kikaweza kumsaidia kurudi katika hali yake ya kawaida na maisha mengine yakaendelea?
Ya ni kumnani tu, ni zaidi ya kumwambia kwamba akae karibu tu na Mungu. Unajua Mungu ndio kila kitu. Binadamu ndio watakufariji, lakini ukimtumania Mungu, kumuomba Mungu, yani ulipo kaa na Mungu, mlilie Mungu. Mungu ndiye atakusaidia sana.
Okay.
Ya, mengine atafuata.
Okay, Nimetubu sasa inapatikana vipi kwenye mitandao na nini?
Unaweza ukaingia kwenye YouTube ukaandika Amber Rutty Nimetubu, utaipata pale. Mimi nyingi nimeweka sehemu nyingi sana kwenye plus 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 Mungu wangu mpaka nachanganyikiwa.
Platform. Hiyo hiyo, nini hiyo? Nini hiyo?
Jamani wewe, kizungu kimezidi.
Nini hiyo?
Platform, Mungu wangu. Jamani, I'm sorry jamani, jamani nimekosea. Jamani kinaeleweka.
Nini sasa?
Platform sijui nini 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 form 4 huko huko huko. Kote napatikana Nimetubu, utampata pale Amber Rutty.
Platform.
Ehe, hata wewe umenisema, lakini watu wamenielewa. Ndugu zangu wameshanielewa mpaka sasa. Jamani, ulima una mfupa.
Wakuache kidogo.
Waniache kidogo. Unajua ngeli inabidi unywe maji. Mimi leo nimekunywa maji lakini mayai sijanywa. Ngeli inabidi uteleze.
Mwenzangu. Sema wigi lako la kwenda shilingi ngapi hivi?
Asante, amenunulia mume wangu, maswali yote inabidi umuulize mume wangu.
Sema mwamba ana ufalme sana, hadi la.
Watu na ume zao, eh? Kumtuza mwanamke sio poa.
Hivi simu hazijaita kweli nyingi sana kwa shemeji kweli?
Watu na ume zao. Simu kulipola?
Nataka kukupora.
Mimi najiamini jamani, namheshimu mume wangu. Siwezi kufanya upumbavu. Ndio maana nimetubu, nimetubu.
Wewe ni wa yeye yani, yeye yani kuporwa yani kuchukuliwa.
Mara nyingi wanatokea wanamtongoza, si mwanaume mzuri, umeona mume wangu? Mume wangu shombe shombe huyo, si unaona? Mtoto wa kindengereko fulani, mtoto wa kipwani. Lazima wanawake wachanganyikie. Kuna mtu anamtaka mwanaume mbaya hapa duniani.
Kuna star yote ashai simu kuita.
Wapo, inatokea kabisa wanamDM kabisa, wanamwambia mume wangu, aya, si nini, nakuta meseji zao. Yule mwanaume lazima atongoze, ni kawaida. Siku zote mtu anataka kuona mwanaume mzuri. Mimi najivunia mume wangu mzuri. Ndio maana anatongozwa.
Mwenzangu.
Jamani, Nimetubu iko on air. Andika Amber Rutty Nimetubu utanipata YouTube, kwingine kote, platform sijui wapi, mimi kote utanipata huko jamani. Amber Rutty nimejaa tele, nimetubu, nimeacha yote mambo ya zamani.
Okay.
Niko Amba Dunia New.